Kweli usiopingika kwamba magonjwa yasiyoambukiza sasa yameshika kasi kubwa katika mkoa wa Arusha, lakini vile vile nchini Tanzania. Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, kati ya wagonjwa 10 tunaoona, wagonjwa 4 hadi 5 ni wa magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa yasiyoambukiza mengi ni chronic, kwa maana yanachukua muda mrefu na yanamaliza uchumi sio tu wa nchi lakini wa mtu mmoja mmoja. Tuna wagonjwa wengi sana ambao wako katika mashine kwa ajili ya matatizo ya figo, lakini tuna wagonjwa wengi sana wana matatizo ya sukari na wengine ambao wana shinikizo la juu la damu, na wengi wanapoteza maisha kutokana na kiharusi. Kwa hiyo kwa kutambua juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha imeamua kuendesha hili zoezi, na zoezi hili litakuwa endelevu, kuwajengea wananchi tabia ya kupima afya zao. Ni muhimu sana wananchi kupima afya zao, kuangalia hali yao ya afya na kuchukua hatua mapema kabla matatizo haya hayajawa sugu na kuleta ulemavu wa maisha. Jumla ya vipimo takriban 13 vinafanyika. Tunaangalia afya ya moyo, kwa hiyo tuna vipimo vya damu vya moyo, lakini tunaangalia afya ya figo, kwa hiyo tuna vipimo vya figo vya damu. Tunaangalia afya ya ini, tuna vipimo vya ini. Tunaangalia njia ya mkojo, kwa maana baadhi ya magonjwa sugu haya unaweza ukatambua kupitia njia ya mkojo. Kwa hiyo na yenyewe tunaangalia, lakini vile vile tunaangalia damu kwa ujumla, yani full blood picture, kuangalia hali halisi ilivyo. Na kwa kutambua sasa afya zao kupitia vipimo hivi, wananchi wanaweza kuchukua hatua za mapema. Unaweza ukapata viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba huyu mtu anaweza akapata sukari. Kwa hiyo tunampa elimu na namna ya kubadilisha mtindo wake wa maisha ili weza kuzuia asije akapata madhara makubwa ambayo yatatokana na sukari au shinikizo la juu la damu na mengineyo. Matarajio yetu kwa sababu tumeanza na kama tulivyosema, nia yetu ni kulifanya zoezi hili kuwa endelevu, kwamba kila mwaka tutakuwa tunafanya zoezi la kupima wananchi bure. Kwa hiyo matarajio yetu, kwa sababu tumeanza, tulikuwa tunatarajia kwamba tutaona watu 1000 kwa siku hii ya leo, lakini kwa trend inavyoenda tunahisi kwamba wanaweza kazidi. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, zaidi ya wananchi 503 wameshafika, na zoezi hili linaenda hadi saa 2 usiku.
Kwa leo tunaendesha hili zoezi la kupima vipimo vingi sana, karibia vipimo 13, ambavyo kimsingi kwa hali ya kawaida tu Mtanzania angekuja kufanya hivyo vipimo katika hospitali yetu hii angechangia si chini ya shilingi 200,000 mpaka 300,000. Lakini leo vipimo hivi vinatolewa bure bila malipo yoyote. Na baada ya kuwa amepima vipimo, tuna madaktari wetu ambao wanapitia na kuangalia majibu ya hivyo vipimo. Kwa wale vipimo ambavyo vitakuwa na changamoto, wanapewa ushauri na kupewa utaratibu wa kuingia kwenye mfumo wa matibabu moja kwa moja ili kuweza kudhibiti hali mapema kabla ya kuwa hali mbaya zaidi. Kwa hiyo tunaona wananchi wamejitokeza na wanaendelea kujitokeza, na sisi tunafarijika, na kwa kweli hawakai sana, majibu yao yanatoka kwa wakati na madaktari wetu wapo wanaendelea kuwahudumia na kila kitu kinakwenda sawa mpaka sasa.
Kwa sababu kuna watu wanaishi na maradhi mwilini bila wao kujua. Inawezekana pia ni changamoto za kifedha au changamoto zingine ambazo ziko nje ya uwezo wao. Mimi nawasihi tu kama kuna uwezekano wao wakaja kupima ili wajue afya zao, kwa sababu kupima kwanza ni hiari ya mtu, na pia kujua afya yako ni jambo zuri, kwamba ukiambia bwana, kuliko uende kwa daktari uambie mbona umechelewa, ungekuja juzi ungepona, lakini sasa umechelewa. Kwa hiyo mtu kujua afya yake ni jambo zuri sana.
Ushauri wangu kwa wananchi na washauri wananchi wote wasiogope Manake kwa mimi, kwa umri nilioishi, kuna wananchi ambao wanaogopa, wakisikia kama hivi wanakuwa waoga. Mimi hata nitoe mfano hata wa ndugu yangu mmoja, nimemwambia mimi jana kwamba tutaenda wote kesho, anakuwa mwoga, ananiambia mimi siumwi. Nikamwambia hilo neno futa kabisa. Hata kama huumwi unatakiwa ujue afya yako. Kwa hiyo nawashauri waje kucheki afya zao.
Kwa mfano mimi sina bima, lakini nimekuja hapa nimepata vipimo vyote vile vikubwa na nimejijua kuwa niko salama. Yaani Mama Samia sitaki kukuahidi, lakini uishi milele, uendelee hivyo hivyo.